Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa viongozi, wataalamu na wawekezaji kujadili kwa pamoja namna bora ya kutunza, kusimamia na kuwekeza katika rasilimali adhimu za fukwe zilizopo nchini ili kuongeza mchango wake kwenye maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Makamu wa Rais amesema hayo leo tarehe 23 Novemba 2022 wakati akifungua Jukwaa la Nane la Maendeleo Endelevu lenye dhima ya Usimamizi Madhubuti wa Fukwe kwa Maendeleo Endelevu linalofanyika jijini Mwanza.
Tunabudi kuchangamka na kuwa wabunifu kwenye swala hili. Kwa Kisukuma tena, we have to be proactive and innovative. Lazima sisi viongozi, wataalamu na wawekezaji tujadili kwa pamoja namna bora ya kutunza, kusimamia na kuwekeza katika rasilimali hii adhimu ili iweze kweli kuongeza mchango wake kwenye maendeleo ya nchi.
Ameongeza kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha malengo endelevu ya taifa kwa kuzingatia malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 inayolenga kufikia uchumi jumuishi wa taifa lenye kipato cha kati na maisha bora kwa kila Mtanzania.
Swala hili la kupanda miti, nirudie tena, ni jambo muhimu kwa uhai wa taifa letu. Kwa ni wasihi sana viongozi, tusifanye kufurahisha watu. Tumejiwekea lengo la kupanda miti 1,500,000 kila mwaka, kila halmashauri. Tumepanda mingapi? Swali moja. Iliyokuwa mingapi? Swali la pili. Tuliounguza na moto, tuliolisha mifugo, iliyoliwa na wadudu, hatufuatilii. Lakini hata hayo malengo tuyaangalie, tusijidanganye. Ziko baadhi ya halmashauri wamekuwa wakweli, wameniambia mmetupa lengo la kupanda miti 1,500,000, lakini uwezo wetu wa kutengeneza miche ni 700,000. Sasa hiyo lengo tutalifikia kweli? Kwa hiyo kila mkoa, kila halmashauri ijitathmini, na TFS, Mheshimiwa Naibu Waziri, watusaidie. Mimi kila ninapozungumza nao wananiambia wana uwezo wa kutengeneza miche ya kutosha, lakini sehemu nyingi miche haipo. Lakini niwaombe pia, isiwe tu kupanda miti, iwe ni miti ambayo inafaa. Kama ni kwenye vyanzo vya maji, tupande miti rafiki wa maji.
Kadari Singo ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya uongozi, anasema kongamano limelenga kujadili fursa zilizopo katika uwekezaji wa fukwe.
Kongamano hili lina dhamira ya kujadili kuhusu fursa zilizopo kwenye uwekezaji wa fukwe, utunzaji na uwekezaji katika fukwe kama kichochezi cha maendeleo, mafunzo na uzoefu katika nchi zinazofanya vizuri, changamoto zinazohusiana na utunzaji, usimamizi na uwekezaji wa fukwe, na mifumo ya kisera, kisheria na kitaasisi inayohusiana na usimamizi wa fukwe nchini. Dhima ya kongamano hili ni usimamizi madhubuti wa fukwe kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini Tanzania. Dhima hii ni muhimu sana kwa kuwa inafungua majadiliano yatakayopelekea kupata suluhisho la namna madhubuti ya kusimamia na kuwekeza katika fukwe zetu za bahari, maziwa, mito na mito ili ziweze kutoa tija katika ukuaji wa uchumi wetu. Hata hivyo, dhima hii imezingatia dhamira ya dhati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayolenga kuimarisha uchumi wa nchi bila kuharibu mazingira.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram.
Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.